Kila mmoja anakumbuka kuwa wiki moja iliyopita kulitokea tukio la kushangaza sana katika jiji la Dar es Salaam karibu na ubalozi wa Ufaransa, ambapo kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Hamza Mohamed alifanya tukio fulani la kufyatua risasi angani ambalo lilipelekea kuua maaskari wanne pamoja na yeye kuuliwa na maaskari baadaye wakati lilipoanza vurukushani la kurushana risasi. Sasa leo jeshi la polisi nchini limekamilisha uchunguzi wa awali wa tukio la kuuawa kwa watu wanne wakiwemo askari wake watatu lililotokea hivi karibuni mkoani Dar es Salaam, na kudai kwamba uchunguzi huo umethibitisha mhusika wa tukio hilo alikuwa ni gaidi. Mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai nchini DCI Camillus Wambura amewaeleza wanahabari jijini Mwanza kuwa mtuhumiwa wa tukio hilo Hamza Mohamed alikuwa ni gaidi aliyedhamiria kuleta madhara makubwa kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Amesema tukio hilo lilitokea Agosti 25 mwaka huu katika makutano ya barabara ya Kenyatta Ali Hassan Mwinyi. Ilikuwa ni la kigaidi na Hamza alikuwa ni gaidi wa kujitoa muhanga. DCI amesema Hamza hakuwa na madini wala pesa na hakuwa katika nafasi yoyote ya kumiliki madini wala pesa, mbali ya kwamba watu wengi wameongea kwamba alikuwa anamiliki mgodi wa madini Chunya. Uchunguzi wetu umebaini hali hiyo ya maisha ilikwisha simama muda sana. Hayo ni maneno ya DCI Camillus Wambura akiongea na wanahabari jijini Mwanza kuhusiana na uchunguzi wa mwanzo wa tukio la kujitoa muhanga la Hamza Mohamed ambalo lilitokea katika makutano ya barabara ya Kenyatta na Ali Hassan Mwinyi jijini Dar es Salaam, almaarufu karibu na ubalozi wa Ufaransa. Hiyo ni taarifa iliyotoka katika jeshi la polisi nchini Tanzania kuhusiana na uchunguzi wa mwanzo kuhusiana na tukio lililofanya Hamza Mohamed ambaye pia yeye alipoteza maisha yake. Endelea kuwa karibu na Bongo5 kwa ajili ya kupata update zote ambazo zinakujia kuhusiana na tukio hili la Hamza pamoja na matukio mengine ya kijamii. Asante, naendelea kutufuatilia.